Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francis amemteua askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Eusebius Nzigilwa kuwa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Mpanda mkoani Katavi. Jimbo Katoliki la Mpanda limekuwa wazi kuanzia Desemba 21 mwaka 2018 baada ya Baba Mtakatifu Francis kuunda jimbo kuu jipya la Mbeya na kumteua Askofu Gervas Nyaisonga ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kuwa askofu mkuu wake wa kwanza. Historia fupi ya maisha yake inaonyesha kuwa Askofu Nzigilwa aliyezaliwa Agosti 14 mwaka 1966 alisoma seminari katika seminari ndogo ya Mtakatifu Petro mkoani Morogoro na mwaka 1988 alishiriki katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa mujibu wa sheria na baadaye alijiunga na seminari kuu ya Kibosho mkoani Kilimanjaro. Alisoma masomo ya falsafa na taalimungu katika seminari kuu ya Kipalapala mkoani Tabora na baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi akapewa daraja takatifu la upadri katika jimbo kuu la Dar es Salaam Juni 23 mwaka 1995. Kati ya mwaka 1995 na mwaka 1996 Nzigilwa alikuwa padri mlezi katika nyumba ya malezi iliyopo parokia Mtongani, jimbo kuu la Dar es Salaam. Aliwahi pia kuwa mkurugenzi wa shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 1997. Baadaye aliyekuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Kardinali Pengo alimteua kuwa gambera wa seminari ndogo ya Visiga kwa kipindi cha mwaka 1997 hadi 1999. Askofu Nzigilwa aliendelea na masomo ya juu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alipotunikiwa shahada ya kwanza ya elimu na baadaye alijiendeleza na masomo, lakini wakati huo pia akiwa ameteuliwa kwa mara nyingine na Kardinali Pengo kuwa gambera wa seminari ndogo ya Visiga kuanzia mwaka 2003 hadi mwaka 2008. Januari 28 mwaka 2010, Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 alimteua kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam na kuwekwa wakfu Machi 19 mwaka 2010 wakati wa sherehe ya Mtakatifu Josefu. Tunamtakia kila laheri katika utumishi wake katika jimbo hilo la Mpanda anapokwenda kuanza kazi hiyo. Mashaka Boniface Mgeta, Kwanza TV.